E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula Kajala Masanja pamoja na Marioo. Paula Kajala jamani. Marioo nimetoka kukuletea story kwamba bwana ameweza kumposti Paula na kuandika kwamba congratulations my love. Anasema kwamba so proud, anasema kwamba I'm proud of you. Anasema kwamba can't wait, akaweka emoji ya love. So anasema hongera sana kipenzi changu, najivunia sana kuwa na wewe na siwezi kusubiri. Na watu hapa wakawa wamesema kwamba jamani, anamshukuru Marioo, anamshukuru Paula kwa kuweza kumbebea ujauzito wake. Naona bwana ameweza kubeba ujauzito, Paula ameweza kubeba ujauzito wa Marioo. Sasa Paula bwana hajataka kuvimba, Paula hajataka kupotezea kuona bwana wake ambaye ni Marioo ameposti picha zake na kuandika hongera sana kipenzi changu, Paula Kajala, proud of you, na siwezi kusubiri kupokea au kuona mtoto wetu. Paula kaja akamjibu hapa kwa kumwambia kwamba I love you, I love you, I love you so much, kuweka emoji ya love. Yakaja akasema kwamba kidada P, ulipo tupo. Yakaja akasema kwamba I predict atakuwa ni wa kiume. So hapa anasema yeye bwana anatabiri mtoto atakuwa ni wa kiume. Yakaja akasema njoo nikuongezee followers hadi 100,000. Okay. Kwa sababu kwamba Paula mimi nakupenda sana. Yakaja akasema kwamba Mungu akutunze binti yangu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli nakupenda sana Paula, lakini ndo hivyo huwezi kunielewa. Yakaja akasema kwamba we mtoto eti mdangaji sana Paula. Yakaja akasema Paula, he loves you too. Beyonce and Jay-Z. Yakaja akasema Paula waambie wanaaibika ila kwamba waambie kwamba wambea tunaaibika ila hamna namna, mtaachana tu. Yakaja akasema kwamba Paula binti mrembo kweli kweli, mtoto mzuri. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema du jamani nyie, Paula ni mdangaji ila jamani wa Tanzania. Anasema sasa udangaji wake unakuhusu nini wewe? Manake huyu hapa amemjibu yule aliyesema kwamba du mdangaji sana wewe. Yakaja akasema acha uongo bwana Paula, sema I love you, I love your money. So huyu hapa anasema Paula sio kwamba asema anampenda Marioo, bali asema anapenda pesa zake. Kwa sababu kwamba wacheni kufata ya watu jamani, kama yako yanakushinda hiyo ni wewe, kwamba kama ya kwako yanakushinda hiyo ni wewe, sio kuita mtoto wa mtu mdangaji. Anasema kwamba wewe mwenyewe ya kwako hayakuendei, tafuta pesa wewe, wache umbea. Yakaja akasema pia kwamba hiki ni Kiingereza ndugu yangu au Kiswahili. Yakaja akasema kwamba mdangaji ni wewe hapo, fyu roho mbaya na wivu. Yakaja akasema kwamba jamani katafute anasema kwamba katafute wako, utajiita Daddy Princess mpaka lini? Anasema kwamba kunguni wewe. Yakaja akasema kwamba acheni makasiriko jamani, tutafuteni pesa. Mambo ya kuanza kutokanana na kuanza kuita watoto wa watu wadangaji sio poa. Sasa hapa naona wamemkalia kooni kweli kweli huyu aliyesema kwamba Paula ni mdangaji. Kwa sababu kwamba Paula unamchuna tu dogo wa watu, hebu acha uongo bwana. Wewe pamoja na mama yako wote ni wadangaji, mnamfilisi kijana wa watu. Kwa sababu kwamba Paula nakuhurumia sana ise kiumbe, maana mdomo wa kurithi kwa baba na mama ni kilo 60. Huyu akaja akasema pia kwamba umetembea na wewe. Kwa sababu kwamba acheni makasiriko jamani kwenye peji za watu. Kwa sababu kwamba na wewe una raha, kwamba na wewe una rana, kazi ya kufanya zinatu. Anasema mdangaji mkubwa wewe. Yakaja akasema mkuda wewe na malalamiko, kama muathirika. Yakaja akasema punguzeni chuki bwana kwa ajili ya afya, punguzeni chuki kwa ajili ya afya yako. Maana ukute hujawahi hata kumuona Paula lakini unamchukia kweli kweli. Yakaja akasema Paula ni bora umepata mume wako kuliko Rayvanny. Anasema kwamba aliyekuwa ni bwana wa mtu. Maana ukikaa na mtu aliye na mtoto kila saa simu, mtoto amekavunjika, mara hana meno. Anasema kwamba ongezeka mapema, hapo ulipo ndipo pazuri. Anasema kwamba hakuna kuteseka.
Akaja akasema kwamba Paula happy happy for you my love. Anasema kwamba do what makes you happy. Anasema kwamba give kwamba and gives you peace, kwamba do what makes you happy and gives you peace. Anasema kwamba ukisikiliza maneno ya watu yatakuumiza, ushakuwa mtu mzima. Akaja akasema kwamba Mungu awasimamie jamani kila hatua katika maisha yenu, na baba akija anawapenda sana. Okay, mwingine akaja akasema, anasema hello bwana Sinza. Akaja akasema pia kwamba Vanny Boys typing huu uchokozi sasa. Akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwa ndo kusema umeshika mimba. Akaja akasema kwamba hawezi kupata mimba. Anasema kwamba hebu acheni uchawi na umbea. Mwingine pia akaja akasema kwamba haya sasa atakuwa wa kiume huyo au wa kike. Anasema kwamba kama wa kiume muiteni Selemani. Akaja akasema pia kwamba Selemani yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba sema Paula ni mzuri bwana, alafu ni natural. Akaja akasema kwamba kuna nini tena jamani? Akaja akasema ila wabongo, yani mtu amesema tu congratulations can't wait, tayari ni mimba. Nyie kweli ni zero brain. Akaja akasema badi kama badi. Akaja akasema funguka tuelewe jamani, congratulations bila maelezo. Akaja akasema kwamba shangazi, kwa sababu kwamba dada atakuja kusutwa. Akaja akasema kwamba anaona unaona mwanao alivyo ahead of time, uendelea kuzingua tu. Anasema kwamba utakuwa unakula broko kila siku, akamtagi pale rafiki yake. So hapa naona wanachati wenyewe. Okay. Akaja akasema hongera sana classmate wangu. Huyu akaja akasema kwamba hatimaye Paula kapata kipaimara. Huyu akaja akasema kwamba sijui ni nini ila hongera sana. Huyu akaja akasema kwamba kama unajua watuambie bwana. Huyu akaja akasema mtoto ni wa Rayvanny huyo. Huyu akaja akasema wewe dada umejuaje? Huyu akaja akasema sisi wakubwa tunaelewa. Huyu akaja akasema kwamba watakupa umlee ama kwa sababu kwamba subiri kipimo kilo kwamba subiri kipimo ni kilo za mdomo wake huyo mtoto. Do. Eti kipimo cha mtoto wa MARIOO pamoja na Paula ni kilo za mdomo wake. Haya.